Bwana, karibu sana, tuendelee kuichakata na kuchagiza mengi ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa. Nipo Temeke hapa. Nipo na mwenyekiti wa tawi la Chui bana. Mzee wangu mzee Jafari, heshima yako kwanza.
Marahaba, habari za kwako?
Mimi nashukuru Mungu upo vizuri.
Mimi niko vizuri, niko fiti kabisa.
Kama mbona umepoa Simba ni kama
Sijapoa ndugu yangu, asubuhi nimetoka mazoezi, asubuhi nimetoka gym, kwa hiyo mwili bado unachemka.
Kama una hofu Simba vipi na unaniangalia?
Sina hofu na Simba kabisa. Simba hii niwe na hofu na Simba hii ya mwaka huu?
Ni kama nakuona sikuelewi, ni kama
Simba hii ya usajili kafanya mwenyewe tajiri, usajili kafanya Fadlu mwenyewe kocha, kapointi vifaa mwenyewe, na kwa na wasiwasi.
Mimi nakuona kama una hofu, namuogopa tena mpinzani Young Africans.
Sina hofu kabisa, sina hofu kabisa.
Young.
Kwa sababu hata huko nyuma siwezi kumwogopa Yanga. Sawa, hata huko nyuma alikuwa ananifunga mimi maujanja ujanja tu nje ya uwanja tu. Lakini safari hii tunasema nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kote tushapiga pini. Twende tukakutane kwa Mkapa.
Wao pia wanasajili.
Tunamtaka asije akatukimbia ngao ya hisani.
Huyu mnamtaka.
Asije akafungwa na Azam akatukimbia. Tunamtaka aje.
Mbona mapema sana mmeanza kumtaka?
Nasema hivi, tunamtaka kwa sababu ana tambo nyingi za kutufunga si mara tano. Tunataka tukazime kelele. Tukazime kelele, tukate ubishi.
Utawala kwa muda mrefu sana mzee Jafari.
Ndio nasema hivi, unakwenda kuisha. Utawala unakwenda kuisha
Kwamba msimu huu ubaya ubaya.
kabisa. Ubaya yani ubaya ubwela, tunasema unyama unyama, ng'ado kwa ng'ado.
Mmechoka kufungwa na Young Africans. Mrudia tena hii kauli.
Nasema hivi, hiyo ubaya ubwela, ubaya ubwela, unasikia?
Simba msimu huu. Alafu ubwela.
Ubaya ubwela, unyama unyama, unyama, ng'ado kwa ng'ado, mbwa kala mbwa, jino kwa jino kaka.
Ngado kwa ngado. Jino kwa jino. Jino kwa jino. Mzee wangu mapema afu
Unajua kwenye zile mechi za ndondo, unajua ukienda kuna maneno hayo anasema mbwa kala mbwa hiyo. Hata ikija kwenye macho mtu anapangusa tu.
unapokutana na Young Africans yeye ana maneno mengi, anachukua alama tatu tu kwako kirahisi.
Akachukue safari hii, akachukue safari hii. Kama anajeuriwa akachukue safari hii. Nasema nje ya uwanja na ndani ya uwanja tayari tushadhibiti, anakwenda kufa.
Mmedhibiti na nini mzee wangu?
Nasema hivi, huyo protector kwanza dakika 15 kishapigwa goli tatu.
Huyu DJ
Huyo protector dakika 15 kwa Simba ile pale dakika 15 kishapigwa goli tatu.
Simba hii ya Jonathan Sowah mbele pale.
Kaka inatisha. Jonas, usimwishe Jonathan Sowah. Yule ukimwita niitie mimi nakumbuka, yani inanikumbusha wachezaji wa zamani wa Ulaya kama Christian Janka. Sema kama mtu Christian Janka.
Umefikia huko mzee wangu, Soa kumpeleka kama wachezaji wa mbele.
Sawa sawa, au Alan Shearer. Sawa? Alan Shearer au Bagio. Ni hatari kaka. Unajua ogopa sana. Ogopa sana striker. Ogopa sana striker ambaye anaweza akachukua mipira. Anatoka nje ya box. Anakimbia one against one. Na mabeki watatu. Anaingia ndani ya box, alafu anapiga. Safari hii tulikosa hapa ndani ya miaka mitatu. Tulikosa forward wa kabila hiyo baada ya kuondoka Kagere. Sawa, tulikuwa maforward wetu yani walikuwa hawana uwezo mkubwa kama aliokuwa na Jonathan Sowah.
Taja Simba mweusi.
Tunasema Jonathan Sowah tumepata suluhisho. Simba tumepata suluhisho.
Kodi Diarra mapema tukashatandikwa chuma za kutosha.
Nasema hivi tumepata kodi mpya. Yaani kodi mpya imetengenezwa kama Bill Gates ameanzisha mfumo mwingine. Duniani watu wengi hawawezi kuufungua. Ndio yule Jonathan Sowah.
Jafari, mjinadi sana mtawafunga Young Africans. TFF imefungua milango ya kutoa maoni yenu juu ya upangaji wa matokeo, na nyinyi mmekuwa mkilalamikia sana udhamini wa GSM kwamba hata kama mmekuwa mkishinda mechi zenu mmekuwa mkipata mechi ngumu kutokana na zile timu mnazocheza nazo zina udhamini wa GSM. Vipi maoni yako kwa awamu hii ya pili?
Maoni yangu kwa awamu ya pili, kwa sababu tumelalamika sana, wao TFF na bodi ya ligi vitu hivyo wanavyo mezani. Sawa, wasitafute kama kutuwekea kiza. Vitu vipo tayari mezani, wanataka kuvishughulikia. Ni kuvishughulikia tu. Yaani wanataka wavishughulikie kwa sababu tumelalamika miaka miwili tunalalamika. GSM anadhamini timu 8 na sasa hivi anataka kwenda kuongeza nyingine. Sawa sawa, wao wanataka ni kushughulikia. Hatujawahi kuona duniani.
Udhamini huo hauna shida, lakini
Wasitudanganye. Wakisema udhamini una shida wasitudanganye, kwa sababu mtu huyo ama awe hana timu anayoimiliki, tulikuwa hatuna shida na hilo. Lakini sio mtu ndani ana timu anaihudumia kila kitu, yeye ndio baba, alafu bado anadhamini timu nyingine tena. Sawa, zote yeye ndio awe baba. Unategemea kuna nini? Sikutakuwa kuna mambo ya rushwa, makando kando mengi kama hivyo
Kwani ubingwa wa msimu uliopita Yanga umechangia udhamini wa GSM?
kabisa kabisa. Zile timu alizodhamini timu 8, kuna timu gani imemfunga Yanga? Timu gani ilomfunga Yanga? Zote zinatoa point 6. Zote zinatoa point 6. Tuone azamini timu tunaona inaifunga, inamfunga mdhamini wake.
wanasema mwenyewe Simba pia umetoa point 6.
Sawa, sisi tumetoa point 6. Mpira wa Simba na Yanga tunajua na wenyewe. Tumezidiana pengine nje ya uwanja, Sawa, nje ya uwanja tuna mambo yetu yenyewe Simba na Yanga, wala hiyo hatuna shida.
Kama ni wewe, kama ni miongoni mwa timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, basi wewe pia ni mmoja wapo.
Anasema hivi, mimi hajanidhamini. Mimi hajanidhamini. Yeye kunifunga mimi ni mambo yetu tu ya ujanja ujanja tu ya kikubwa, mambo yetu ya kikubwa. Sawa? Mambo yetu ya kikubwa. Pengine yeye mimi kidogo nimekosea kupita njia hii, yeye kawahi kupita njia ile, unakwenda unafungwa. Mpira wa Simba na Yanga sio mpira ujue.
Kwa hiyo
Mpira wa Simba na Yanga usione pale, sio mpira wa kiwanjani, una mambo mengi mpira ule. Mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi.
nyie mmefungwa kimambo mengi ya nje ya uwanja.
Na ndio hicho na tunasema nje ya uwanja, mambo mengi ya nje ya uwanja kwamba hasa viongozi wetu kuto kutekeleza yale maagizo ya wanachama na mashabiki. Sawa sawa. Uzembe wa viongozi wetu ndio maana tumefungwa na Yanga.
Kwa hiyo kama GSM hajatoka kudhamini timu 8 ambazo wamedhamini hivi sasa, nyinyi kama Simba sasa mtafanyaje? Hamtopeleka timu uwanjani ama nyinyi kama mashabiki wa Simba mtapeleka maoni gani kwa TFF?
Kaka kitanuka safari hii. Kama TFF wataendelea kumwambia GSM azamini timu 8 au zaidi, kitanuka. Wasubiri.
Mzee wangu naomba urudi.
Tunasema kabla wasubiri. Tunasema TFF wasubiri. Wasubiri. Hicho yani hicho safari. Safari. Hatutajali mtu, hatutajali nini. Kama kupigwa zitapigwa, kwa ngumi zitapigwa na ushindi utapatikana.
Naomba turudie hapa kama
Nasema hivi, safari kama bodi ya ligi na TFF wataliendeleza hili.
jambo
Hatutajali mtu, hatutajali mtu safari.
la
Safari tuko wima. Tuko wima.
naomba urudie kama TFF hawatotoa udhamini wa GSM.
Kama hawatatoa udhamini huu, wasitulaumu. Tumechoka, wasitulaumu. Tuko wima. Safari tuko wima, yani tunakwenda kusimama kidete kweli kweli.
Hamtaki udhamini.
Hatutaki kabisa. Bora mtu apasuke lakini ushindi upatikane. Tunasema bora mtu apasuke akapigwe stiki ushindi upatikane. Mbona tulikuwa tuko kimya sana. Tumejaribu kuvipigia kelele, kuvipeleka kwamba viende mezani, sawa, kidiplomasia, maoni tumetoa, lakini waliokuwa ndani bado wanafumbia macho.
Maoni mkatoa.
Pengine kwa sababu wameletewa mapocho wameweka mifukoni. Wanajiona kama ile hawalioni. Wakati taratibu zinaeleweka. Sasa tutasimama wenyewe.
Kwa hiyo mpo lazima msipeleke timu uwanjani.
Sisi timu tunapeleka tusipeleke. Nilichokuambia hivi, mapigano yatakuwa makubwa mno, sio mchezo.
Mapigano yatakuwa wapi sasa nyinyi kama mashabiki wa
Ndio hapo hapo, ndio hapo hapo. Tutajua huko viwanjani huko. Tutajua huko viwanjani huko. Tunasema hivi, safari huyo kwanza timu aliyodhaminiwa akifungwa, naye atachukua kichapo kwanza. Na yeye atachukua kichapo kwanza ili kesho aacha akacheze mpira. Hatutamwacha. Hatutamwacha. Tunataka ligi yetu, tunasema ligi yetu ni namba 5. Isogee kuwa namba 1. Kama sasa hivi unafuta timu yetu ya taifa, tunaongoza kwenye kundi letu. Sawa, tunahitaji kuchukua kombe la CHAN. Kama hatukuchukua mwaka huu, basi msimu ujao tuchukue. Tunahitaji kuchukua kombe lile la barani Afrika. Sasa huwezi kuchukua kombe lile kama kwa mtindo ligi yako una makando kando mengi namna hii, una machafu mengi namna hii. Yaani hapa tayari ligi haijaanza, tayari point mtu kajiweka point 50 ziko ofisini. Point 50 ziko ofisini.
Kabla ligi haijaanza
Point 50 ziko Yanga fikisha chukua point 50 ziko pale.
ziko Jangwani pale.
Ofisini kwa Engineer Hersi.
GSM.
Ziko kwa Engineer Hersi tayari. Kisha kabisa Engineer Hersi.
Ukizihesabia hizo pointi kutoka timu gani na timu gani tuanze?
Nasema hivi, hizo alizodhamini.
Labda mfano.
Hizo alizodhamini akina Tabora, Namungo, Coastal Union, nasikia Coastal Union, Mashujaa, sawa sawa, Pamba, zote zamidhamini.
Zipo ofisini kwa GSM.
Nane, zote tayari sio kwa GSM, GSM zimeshatoka, kisha kabidhiwa engineer, kaweka pale ofisini kwake.
Watu wamesajili, hizo timu zimesajili, upinzani wa msimu huu.
Nasema hivi, kwani mwaka jana hawakusajili, hizo timu hazikusajili? Hizo timu zote zilisajili wachezaji wa nje na kila kitu. Lakini angalia walivyoona kufungwa na Yanga.
Ndio maana zimebaki ligi kuu, zote zilisajili.
Sawa? Yaani mpaka wanaifanya kwamba ionekane kama ligi yetu inataka kuwa mbovu. Mpaka sasa hivi unajiuliza hizi timu kwa nini zilipanda daraja? Hazina uwezo. Unaona kama hazina uwezo. Kumbe tu ni makando kando, marushwa rushwa, maujanja ujanja.
Maelekezo, maelekezo.
Basi timu ikiingia pale inafika kipindi cha kwanza wanatudanganya kiwanjani, wajua kama wanacheza mpira draw, wakirudi huko ndani sasa mpunga ushatengenezwa huko.
Kwa ni wazi mnautaka ubingwa msimu huu Simba.
Mtu anachukua 5 anaondoka. Kabisa. Mvua inyeshe, jua liwake, moto uwake, umeme uzimike, tunautaka kwa njia yoyote.
Yanga kasajili mzee wangu, kuna Ekua pale mbele.
Nasema hivi, hatukatai kasajili na sisi tumesajili.
Kuna Mohamed Doumbia.
Nasema hivi, Doumbia yule alishakuwa Yanga, yule alipita Yanga zamani huyu. Unakumbuka ile mtoka Mkoba kwa Singida au Doumbia mwingine? Au Doumbia huyu mwingine? Kama Doumbia mwingine sawa, lakini tunajua si Doumbia huyu. Yule alishakuja, alitoka Somalia akampeleka Singida, Pengine alimpeleka sehemu nyingine kucheza, anamrudisha tena.
Kuna Andre Boeli.
Hatutishiki na
Wamesajili majina makubwa sana mzee wangu Jafari Young Africa. Hii haikutishi.
Antiboeri.
Kumbe majina sio wachezaji bwana.
Antiboeri ile si boya linakaa kwenye maji hilo bwana, sisi ndio shida nalo hilo. Boya la kwenye maji sina shida hilo. Hilo boya la kwenye maji la boti linazama, mnapewa yale maboya yale kuogelea, hatuna shida naye.
Kwa hiyo
Hata wangemsajili nani?
majina alosajili.
Kaka kile chuma pale Christian Janka. Kile Christian Janka au Bagio ni hatari. Watalia watu.
Mmetangaza ubaya.
Watalia watu. Yaani kile pata Meddie Kagere mara tatu yani. Wewe chuma kikigusa kigusiki. Yaani kama umepiga kwenye mti, unapiga buti kama umepiga kwenye mti.
Wanasema mazoezi ya Simba huko yanaendelea, kuna vitu vingine haviruhusiwi kupostiwa. Watu wanaona wanasema wanaogelea, yani hawana kazi ya kufanya kule, alafu akija huku. Umeona zile picha ambazo zilikuwa zinatembea katika posti za mitandao ya kijamii. Natumai uliona mzee wangu Jafari.
Unajua ukikosa hela ukiwa lofa. Ukiwa lofa, unajua kwenda baharini kule bichi. Sasa hivi unalipia ujue. Kule bichi sasa hivi unalipia. Sio kama zamani. Bichi sasa hivi sio kama ya zamani unakwenda unaogelea, wengine wanakojoa kojoa. Sasa hivi kule kumeimarishwa, kumeboreshwa. Lazima uwe na hela. Sawa? Mtu asiyokuwa na hela ukienda ushamba unakwenda bichi, si tushazoea bichi. Kumbe kashindwa kwenda kulipia. Sasa yeye wanapiga kelele ulofa.
Nini unamaanisha?
Ulofa. Kwani wao wanazuiwa kuogelea hapa? Si ziko nani?
Na wao wapo hapa Dar es Salaam pia.
Unasikia? Wanazuiwa kuogelea? Na wanazuiwa? Hakuna swimming pool kwenye hoteli za hapa. Wanazuiwa. Hawana hela.
Yanga?
Watu wanatumia hela. Watu wanatumia hela. Baada ya mazoezi, wachezaji wanakwenda kurelax mwili pale kwenye maji vizuri na kuiweka akili sawa sawa. Kuiweka akili sawa sawa. Kwani wewe unapochukua familia yako unasema ngoja nikatembee na familia yangu weekend. Sawa? Jirani yako hana uwezo wa kutoka na familia sama kandi. Huyu jamaa mshamba sana huyu. Anatoka na familia ajifanya yeye. Ile maneno maneno. Ukosefu wa hela tu. Tunatumia hela.
Simba mnatumia hela.
Tunatumia hela ya tajiri mtoto Afrika. Hela ya tajiri mtoto Afrika, Mohamed Mo.
Bana mzee wangu Jafari, tumezungumza mengi sana, lakini kijana wetu mzawa Clement Mzize, kuna sintofahamu Young Africans pamoja na meneja wake ambaye anamsimamia Clement Mzize. Taarifa ni kwamba Young Africans ni kama wanambania kijana wetu. Wewe kwenye hili unasemaje mzee wangu?
Yanga wanaeleweka. Kwa nini hujui kama Yanga na roho mbaya? Hujui kama Yanga na roho mbaya? Yaani ukisajiliwa Yanga. Ukisajiliwa Yanga, umejichimbia kaburi mwenyewe.
Ukisajiliwa Yanga
Umejichimbia kaburi mwenyewe.
nini unamaanisha?
Sio Yanga tu anaumbania. Hata yeye mwenyewe Clement Mzize roho yake haitaki kuondoka Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ukisajiliwa, ukishamaliza mkataba, yani ukishamaliza kusaini mkataba, inachukuliwa kama jezi ya njano ile inayochuja au ya kijani au nyeusi, inatiwa kwenye beseni. Sawa? Ikishatiwa kwenye beseni, ukisha ifikicha zinatoa rangi. Kuna vikombe fulani vinauzwa mtindo yale yanaitwa mabilauri makubwa kubwa, makombe ya bati yale yenye mkono yale, unajaziwa mna bwana, sikiliza sasa hapa, kwa sababu umesajiliwa Yanga, kunywa kwanza hii. Unakunywa leo unamaliza ile kombe, ukishamaliza sasa wewe sasa Yanga. Hapa masuala ya pesa pesa hapa hamna. Hapa Yanga kwanza, Yanga kwanza. Hapa Yanga kwanza. Basi hata ingekuja Manchester United ikwambia itakulipa mshahara bilioni 20. Mimi siendi, sitaki. Huku siendi, nitadhulumiwa huku. Yaani roho yako inakuwa imeshatiwa kiza. Hata kwa hili wala sishangai. Kwa hili wala sishangai. Hata Mzize mwenyewe hataki kuondoka, roho yake haiko tayari kuondoka.
Kuna
Sio wao na Yanga, hata yeye mwenyewe roho yake tayari maisha ya Yanga kishazoea nayo. Sawa? Sasa hivi umeshaanza sio Mzize bilioni 2, wewe unaweza kukataa bilioni 2 mezani.
Huyo Samata
Bilioni 2 zimekuja mezani. Kwa mpira gani? Kwa mpira gani Mzize kusema kumsifia? Kuwafunga Madagascar wabovu juzi goli 2.
mzee
Zimekuwa kwa bilioni 2, kwa bilioni 2 zimekuja mezani, Yanga anakataa bilioni 2.
naomba tuweke sawa. Kwa hiyo Mzize amewafunga Madagascar wabovu.
Nasema kwani Madagascar wazuri bwana. Madagascar hii ndio ile kwenda kucheza kule wakati rais wao kafu.
Kwa hiyo wewe
Wabovu tu Madagascar wagonjwa bwana. Tunashukuru tumeshinda, lakini Madagascar wabovu.
uamini kwenye kipaji cha Mzize.
Nasema hivi Madagascar wabovu, hata kundi letu lilopangiwa katika kundi bovu ili hapa. Timu zote nyingi ziko makundi mengine. Nani hebu niambie kwenye kundi hili tulopangiwa hapa, hapa tunaocheza kama wenyeji. Nani mkali zaidi yetu?
Mzee wangu Jafari.
Maana sisi ndio tunaonekana wakali unajua. Eti nani anaonekana mkali kwenye kundi hili?
Taarifa
Yaani sisi ndio tunaonekana wakali.
ni kwamba sisi tumeimprove kama Tanzania
Umeimprove vipi? Kama tungekuwa kundi la lokuwa Kenya na Uganda tusingekuwa hapa.
na Uganda.
Pengine sisi tungekuwa pili.
Tumezungumza
Tunashukuru tu kwamba tume kwenye kundi letu sisi wenyeji, sawa sawa. Sisi wenyeji tunaongoza kundi. Tunamuomba Mungu robo finali tushinde, twende nusu finali.
Lakini uhalisia ni kwamba tupo kwenye kundi bovu.
Kundi bovu. Kundi alikuwa nani? Nani katika nchi gani hapa mbona ikuta ya mpira, ya mashindano ya kushindana kimpira hizi zilizopangiwa Mauritania. Mauritania ameanza kushiriki, anaingia sio mara ya pili tangu imeanzishwa Mauritania. Mara ya pili. Sawa sawa, Afrika ya Kati. Afrika ya Kati. Afrika ya Kati. Ni nchi ya mpira. Sawa. Burkina Faso. Burkina Faso kweli ni nchi ya mpira, lakini kwa sasa hivi wana machafuko mengi. Wana machafuko mengi kutokana na mapinduzi ya kisiasa na nini. Sawa sawa.
Mzee wangu Jafari, tumezungumza mengi sana kimichezo. Ongea neno moja la mwisho na wana Simba.
Mimi ninachoambia tu wana Simba kwamba tukae mkao wa kula. Sawa sawa. Tukae mkao wa kula. Simba ya mwaka huu ni Simba bora kabisa. Haijawahi kutokea. Tuisupport timu, tuwasupport wadhamini, twende tukaishangilie timu yetu. Nguvu moja.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.